yatakuwa si kitu mbele ya uwepo wa Mwenyezi Mungu, na mbele yako Mungu ataenda kuyaondoa yote katika jina la Yesu Kristo. Tuendelee hapo.
Utawapepeta na upepo.
Hehe.
Utawapepetesha upepo wa kisulisuli.
Amen. Bwana ataleta upepo, ule upepo wa kuzunguka zunguka. Zamani tulikuwa naambiwa ukifunika ile kaupepo kanazungukanga hivi ati itakuwa nyoka. Sijui kama sisi ndio tulikuwa naambiwa. Sikuweza kuifunika nionyeshe kuona kama itakuwa nyoka. Lakini Mungu anasema atapepeta tule tumaandui, tule tumashinda tunazokukabidhi, atatupepeta kama kale kaupepo, akaachangi chochote, akaachangi chochote. Yote ambayo yameachiliwa juu yako, Mungu anaenda kuyapepeta sasa. Mungu anaenda kuachilia upepo ya kuwaondoa wote, kuwaondoa wale maadui wote, maana Mungu anakupenda mtu wangu. Amen.
Nawe utafurahia Bwana, utajitukuza katika Mtakatifu wa Israeli.
Yaani nawe utamfurahia Bwana na kumtukuza. Ainuliwe Bwana. Amen.
Maskani nitawasikia mimi Mungu wa Israeli. Nitawaacha, nitafunua vijito.
Sitawaacha. Yaani Bwana anasema hatatuacha. Bwana apewe sifa. Mungu hatatuacha. Hata kama unapitia yale unayopitia. Mwaka huu wa 2025, Mungu anasema ya kwamba hatakuacha kamwe. Yote unayopigana nayo, Mungu ataingilia kati na kukupigania. Wote wanaosimama kinyume na wewe, Mungu ataingia na kuweza kuwaangusha wote kwa upepo wake, in the mighty name of Jesus Christ. Tumalizie hiyo 18.
Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima.
Sikia sasa kama vile Mungu anavyosema juu yetu ya kwamba atafanya nini? Atavifunua vijito vya maji juu ya milima. Bwana apewe sifa.
Na chemchemi katikati ya mabonde.
Na chemichemi katikati ya mabonde. Mahali kuna jangwa, Mungu anaenda kutoa maji mahali pale, na utaweza kuyanywa yale maji, kwa maana hakika ni yeye Mungu anayetupigania. Ataweza kuchimbua maji mahali ambapo unaona kuna jangwa, mahali ambapo unaona kuna uzito. Bwana wa majeshi na Mungu wa baraka anaenda kutengeneza njia mahali pale, anaenda kuachilia mwanga wake mahali pale, na hakika utaweza kutembea kwa nguvu zake, kwa maana yeye ndiye Mungu na hakuna kufananishwa naye. Yeye ni Mungu aliye na nguvu na uwezo wote. Wacha Bwana akaweze kukupa uwezo wa kuweza kupenya yote in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji.
Atageuza jangwa, yale mambo ambayo unaona magumu, yale mambo unaona unayapitia, Bwana atayageuza yote na kuwa baraka mara tena in the mighty name of Jesus Christ. Zile shida ambazo unaona wewe, Mungu anaenda kuzibadilisha na zitakuwa baraka kwako. Wale waliokupiga, Mungu atawafanya sasa kuja kwako kunyenyekea na kuweza kukuambia, hakika tumetambua kweli wewe ni mtumishi wangu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Wacha wakaweze kutambua hakika wewe ni mtumishi wa Mungu. Wacha wakaweze kuona nguvu za Mungu zilizo ndani yako, nguvu ambazo zinaachiliwa katika madhabahu haya. Wacha Mungu wa majeshi akaweze kuzifuatia na zikaweze kufika kwako in the mighty name of Jesus Christ. Mungu ataweza kupigana na wote wanaopigana nao. Malaika wa Bwana, Mungu anaenda kuachilia malaika wake. Najua siku njema ya leo Bwana anaenda kuachilia malaika wake ambao wataweza kufuatia wote wanaotufuatia sisi, wote wanaopigana nasi. Bwana ataweza kuachilia malaika ambao sasa wataweza kuanza kupigana na wao katika jina safi la Yesu Kristo. Vita hizi Mungu anasema ya kwamba sio vyetu, bali ni vyake aliye juu mbinguni. Kwa hivyo mtu wa Mungu nakuambia ya kwamba achilia vita zako kwa Mungu, naye Bwana ataweza kukupigania. Achilia yote uliyolemewa nayo, naye Mungu ataweza kuyachukulia kuanzia mahali pale. Ni wewe tu umechelewa. Ni wewe tu umechelewa, mtu wa Mungu, kupeana hizi vita mikononi mwa Bwana. Zipeane kuanzia sasa. Zipeane kuanzia sasa, na Mungu ataweza kuonekana katika maisha yako. Utabarikiwa, utainuliwa, jamii yako itabarikiwa, na biashara yako itabarikiwa. Na nikimalizia, kwambie, katika biashara mingi watu wengi wamehangaika.